Karibu katika storyzanyau, na hizi ni habari za kusisimua ambazo utazipata na stori mbalimbali za maisha ya binadamu wa kawaida na matukio yao pia. Bwana, leo na stori kubwa ambayo ni ya kweli ambayo ilimtokea binti mmoja hivi. Kuna msichana mmoja alikuwa akiishi na mjomba wake kwa sababu wazazi wake walikufa kwa ugonjwa hatari wa ukimwi, na mama aliamua kujinyonga mwenyewe. Alikuwa ni mtoto pekee toka kwenye familia yao. Alisomeshwa na mjomba wake toka nasari mpaka darasa la saba, na wakati binti huyo akiwa darasa la saba, mjomba wake alianza kuingiwa na tamaa ya kimwili, kwani alimwona binti huyo kuwa ni mzuri sana na kisha akamtamani. Basi siku moja, usiku mmoja hivi, mjomba alienda kwenye chumba cha binti na kumtaka kimwili, huku akimtisha kuwa akigoma atamfukuza nyumbani kwake na hatomlipia ada za shule tena. Basi binti akajaribu kupiga magoti na kulia kumwomba mjomba wake msamaha asiwe na roho hiyo, lakini mjomba wake hakumwelewa kabisa kabisa kabisa. Ikabidi binti akubali kuondoka tu kuliko kuingiliwa kimwili na mjomba wake katika umri mdogo kama wake. Kwa hasira mjomba wake akamfukuza usiku huo huo, ambapo ni usiku ulikuwa manane kabisa, ambapo ni kiza kinene, vidudu mbalimbali vikiendelea kulia kuonyesha ishara kabisa huu ni usiku mzito. Basi binti alitoka na kuanza kuzurura mitaani na asijue wapi pa kwenda. Usiku huo huo wa manane, binti alihangaika sana na muda wote alikuwa akilia kwa njaa, kiu, huku miguu nayo ikimuuma na kuvimba. Usiku mmoja binti akiwa peke yake akaamua afanye jambo la mwisho kabisa. Jambo lenyewe ni kumwomba Mungu amsaidie. Alitandika boksi akapiga magoti na kuanza kumwomba Mungu kwa hisia kali za mithili ya kuleta simanzi ndani ya moyo, kama vile msiba uliochokonolewa upya wa kukumbuka wazazi wake. Lakini akibubujikwa na machozi mazito, machozi yenye huzuni, machozi yenye kusisimua, aliweza kukaza moyo konde na kuendelea kumwomba Mungu. Alimaliza kisha akasema, Mungu, kama huto nijibu, tafadhali naomba nichukue nije niwaone wazazi wangu. Kisha akalala. Asubuhi ya siku ya pili, kuna mwanamke alikuwa akipita na gari yake mitaa hiyo. Alishangaa kumwona binti akiwa anaomba alafu kachafuka sana. Alijiuliza, huyu ni kichaa, omba omba au mwokota makopo? La hasha. Akaamua kusimamisha gari kisha akamwita na kumjaribu kuwa aingie kwenye gari lake. Basi akamchukua mpaka nyumbani, binti akamsimulia kila kitu yule mama. Ndipo huyo mama akampeleka binti kwenye shule binafsi ya gharama na kununulia kila kitu kizuri kama mtoto wake wa kumzaa vile. Binti alihitimu elimu ya sekondari akaenda chuo kikuu nako pia, na sasa hivi ninavyoongea binti huyo amejaliwa kazi Benki Kuu ya Dunia mjini Uswizi. Hata wewe Mungu anaweza kukujibu maombi yako, lakini je, umemuomba nini na lini? Bwana, tumrudie Mungu alafu maisha mengine yataendelea na kila kitu kitakuwa chepesi kabisa katika maisha yako. Bwana, unaendelea kuzisikiliza hizi storyzanyau. My name is NYAUCLASSIC. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Alafu kama vipi tunatembeaga hivyo. Pia Instagram na Facebook, TikTok unaweza ukanifollow, maisha mengine yakaendelea kwa NYAUCLASSIC. Bwana, mimi nasemaga.
Sikiliza storyzanyau.